Naam, ni wakati mwingine tena tunakutana katika kipyenga cha mwisho ambacho kama kawaida huwa tunakutana siku ya Alhamis sana muda kama huu, na kikubwa zaidi ni tunakwenda kupitia yale matukio tata na kwenda kuangalia sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Kuna yale matukio ambayo mtazamaji ungependa kufahamu kwa nini ilikuwa hivi na kwa nini iliamuliwa namna hii. Huwa tunakutana hapa na kuweza kuyachambua tukio moja ama tukio moja baada ya jingine mpaka mwisho wa kipindi hiki. Utakuwa nami Ulama Iddy Salum, na kawaida huwa tunakuwa na Othman Kazi, lakini leo tupo na mwamuzi mstaafu lakini mkufunzi vile vile wa waamuzi Hussein Kalindo ambaye tuko naye hapa. Tutakwenda kuangalia pia hatua kwa hatua katika yale matukio yote ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Usiondoke, kaa nasi ili uweze kupata elimu kubwa. Hii maana yake ni elimu ambayo tunakupa wewe, sio tu kuangalia mpira, lakini ufahamu pia hata zile sheria 17 za soka kwamba kitu gani kinahitajika kufanyika na wapi na kwa muda gani. Tupo hapa mpaka mwisho wa kipindi hiki, tunakwenda katika mapumziko. Tukirudi sasa, tutakwenda kuangalia yale matukio ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Ya mapumziko mafupi na nakukaribisha sasa twende hatua kwa hatua. Hussein Kalindo ndio mgeni wetu kwa siku ya leo, mkufunzi wa waamuzi hapa nchini. Labda pengine Hussein, watazamaji wetu wangependa kufahamu Hussein Kalindo ni mkufunzi wa waamuzi.
Ndio.
Labda alikuwa mwamuzi kipindi ambacho anachezesha kipindi kipi?
Kwanza nashukuru kupata fursa hii na labda nijitambulishe kabla ya awali. Mimi naitwa Hussein Kalindo, mwamuzi wa muda mrefu. Nimechezesha ligi kuu kwa zaidi ya miaka 10. Ni kati ya waamuzi ambao walimpokea Othman Kazi, naye alikuwemo katika kipindi kile ninachochezesha, na nimestaafu miaka 7 iliyopita.
Miaka 7 iliyopita.
Iliyopita bahati nzuri
Ni miongoni mwa mlimpokea Othman Kazi.
Othman Kazi. Na mimi nilikuwa katibu wake.
Ulikuwa katibu wake.
Katibu wake.
Okay, na umechezesha kwa muda kipindi gani umesema? Zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10 nikiwa ligi kuu.
Ligi kuu.
Azam inaanza, mimi nipo na nimestaafu ikiwa Azam bado inaendelea.
Okay. Sawa sawa. Na kuna umri rasmi wa kustaafu kuchezesha mpira ama mwenyewe tu ukishafikia kwamba bana mimi inatosha basi nitulie?
Hapana. Kwanza nilitazama vijana wengi ambao niliowafundisha tayari wameshaingia FIFA. Wengi tu, na wengine wameanza kuwa wakufunzi. Basi ikabidi mimi nitoke kule niwapishe vijana ili waendelee. Afu na mpira ule tulikuwa tunacheza zamani, tunachezesha ni tofauti na huwa leo.
Ndio. Tofauti yake ni nini?
Tofauti ni kubwa. Sisi tulikuwa tunachezesha kwa njia ya diagonal. Unatoka katika eneo moja unakwenda eneo jingine, katiza katikati ya uwanja, ukikatiza moja kwa moja, afu unakwenda kwa 10 yadi. Yani yadi 10 mpira ulipo.
Yani wewe na mpira mnaachana yadi Yadi 10.
Yadi 10.
Sasa hivi yadi 6 eh?
Sio yadi 6. Sasa hivi wanakwenda na engo ya mchezo.
Sasa hivi wanakwenda na engo Ya mchezo.
ya mchezo. Na unapofika pale katika penalty area, kuna utaratibu wa kuingia ndani ya eneo la penalty. Sisi Zamani tulikuwa tuingii.
Kama mwamuzi.
Sasa wanaingia. Kuna mageti, kuna milango ya kuingilia.
Sio tu unaingia tu.
Sio unaingia tu. Utakwenda kugongana na wachezaji na vile vile utagongana na mpira. Sasa kuna sehemu za kuingilia na kuna sehemu za kusimama ili upate engo iliyokuwa sahihi ya kuweza kuona matukio.
Okay. Na kipindi enzi zenu unasema
sisi tulikuwa tunakatiza tu uwanja na unajaribu mpira ukienda kushoto unaufuata kushoto, ukienda kulia unakwenda kulia. Huo ni mpira wa analog.
Yaani kama uwanja huu
natoka kona ya kulia na kwenda kwenye kona ya kushoto.
Unakuja kwenye kona ya kushoto.
Ndio nilikuwa nakatiza. Na pale katikati ya dimba la kati ilikuwa ni ukweni, huwezi kupita. Inabidi uzunguke kidogo hivi ndio ukatize uende kule.
Lakini sasa hivi watu waamuzi
kote kote unaingia ili mradi uwe kwenye engo sahihi ya mpira, mchezaji aliyekuwa na mpira na mpinzani wake, uwe kwenye engo ya kuweza kuona kwa usahihi.
Na kipindi ambacho mnachezesha, umetoa elimu nzuri sana hapo kwamba mlikuwa mnakatisha, na sasa hivi wanakuambia uwe katika sehemu ambayo unaweza kaona ile uwe katika engo ambayo unaweza kuona mpira kwa usahihi.
Ndio.
Ugumu ulikuwa wapi kipindi chenu ama kwa sasa?
Ugumu hawa vijana siku hizi kwanza wamerahisishiwa. Kwanza moja niwapongeze TFF. Nianze tu wizara niwapongeze nao walivyotengeneza sera nzuri na TFF wakaitekeleza. TFF wameitekeleza kwa mapana, hasa sehemu ya ufundi. Na katibu akaisimamia ilivyo, na rais akasema hapana. Kutengeneza kila mkoa mkufunzi ambaye atakuwa na lebo ya kimataifa.
Ya kimataifa ya.
Hivi sasa kila mkoa kuna mkufunzi wa FIFA Ready.
Kila mkoa.
Kila mkoa wa Tanzania. Kile kinachofanyika Dar es Salaam ndicho kitakachokuwepo Kigoma, Tabora, Morogoro, Mbeya, kwa sababu kuna wakufunzi ambao wana FIFA Ready ambazo hiyo huwezi kuipata sehemu yoyote isipokuwa FIFA wamekukubali, wanasema chukua hii hapa.
Morogoro, Mbeya. Okay.
Kitu cha zamani ilikuwa hakuna. La kwanza.
Ilikuwa hakuna.
La pili, sisi tulikuwa tunakwenda katika mpira ambao sio wa modern football wa hivi sasa. Mpira wa hivi sasa ni mpira ambao una utofauti mkubwa, upo kwa mapana, na ndio maana wanasema unakwenda kwenye engo ya mchezo.
Ndio.
Mpira unapokwenda pale unajua mimi nitakwenda kusimama sehemu fulani ili uweze kuuona ule mpira kwa usahihi.
Unakuwa umeshapata elimu kabisa kwamba mpira ukienda kwenye engo ile mimi nisimame hapa.
Nisimame hapa. Na huyo huyo mwamuzi ambaye anafundishwa hayo kila siku anatakiwa kuwa darasani, kila siku endaye kwa Mungu awe darasani ili apate kupata zile sekunde 30 za kuweza kuhukumu lile tukio, aweze kuliona kwa usahihi.
Inatakiwa awe darasani.
Akimisi siku moja ya kufanya physical fitness na kuweza kusoma sheria, basi atakuwa amemisi kwenda kusema kucheza mpira huo kwa siku inayofuata.
Okay.
Labda awe amepewa mapumziko na mtu wa ukamilifu wa mwili kusema hapa ukamilifu wako tunauona kwa leo, upumzike kidogo ili upate recover, ili kesho uwe na akili ikiwa timamu, uweze kusoma kwa usahihi, ili ukienda mchezoni unakuwa na hali ya kuweza kutekeleza kile kinachotakiwa.
Okay. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba tunapata picha kipindi nyinyi mnachezesha na kipindi cha sasa, kutokana na mabadiliko ambayo yametokea. Kipindi chenu kulikuwa na ugumu kidogo, tofauti na sasa.
Tulikuwa kwanza na ugumu wa wakufunzi wa kuweza kutufundisha. Na ndio maana unaona nikaanza na kupongeza wizara. Nimpongeze rais ambaye aliteua wale ambao walikuwa wizarani kwa sasa. Mungu azidi kumpa afya njema.
Ndio.
Niwapongeze viongozi wetu wa wizara. Niwapongeze TFF kutupa mkurugenzi makini, mwenye uwezo, mwenye uweledi, ambaye ametusababishia sisi leo tunaweza kuja kusimama hapa nikauzungumza mpira kwa njia yoyote ile ninayoitaka mimi, kutokana na hali halisi ya mpira uliokuwepo wa sasa.
Okay.
Na wale waamuzi tunaowatengeneza, tunao vijana wadogo, tunao umri wa kati, na tuna wale ambao ni wakubwa zaidi ambao wanatuwakilisha. Wapo katika level ya juu, na mpira wetu umepanda zaidi kuanzia kwa mpira wenyewe na hadi kwa waamuzi.
Ndio. Okay. Na kuna maswali mengi sana kuhusiana na huwa tunayapokea kuhusiana na waamuzi. Kuna waamuzi wasaidizi wa pembeni na mwamuzi wa kati. Tumemzungumzia sana mwamuzi wa kati, lakini waamuzi wasaidizi nafikiri play part yao ni ile ile, kila mtu ana kipande chake. Huyu line 1 na line 2. Mwamuzi wa kati umemzungumzia hapa kutokana na zile engo ili aweze kuona matokeo. Kwa waamuzi wa pembeni nafikiri hakuna sheria ambayo imebadilika.
Labda nikuambie kitu kimoja. Wale waamuzi unasema wa pembeni ni wasaidizi wa mwamuzi. Na vitu vya kumsaidia mwamuzi sio wale tu peke yao. Kuna waamuzi wasaidizi, mmoja anakuwa kushoto na mwingine kulia. Na kuna waamuzi wasaidizi wengine wanakaa nyuma ya magoli.
Okay.
Wanaitwa addition referee. Kuna reserve referee ambaye anakuwa nyuma. Kwanza kuna reserve referee anakuwa hapa, kazi yake kubadilisha wachezaji.
Wachezaji hapa.
Na kuna mwingine ambaye reserve referee ambaye anakuwa nyuma ya yule anasubiri naye vile vile kwa ajili ya kuingia. Kuna VAR. Umeelewa? Hivi sasa kuna masuala ya GLT, goal line technology. Ina maana vyote ni vya kumsaidia mwamuzi, sio wale tu peke yao.
Mwamuzi. Kwa sasa hivi umeongezeka tofauti na kipindi chenu.
Yaani mpira ni mpana zaidi, yani ni modern football, mpira umebadilika ambao hivi sasa inatakiwa wote tuusome huo mpira.
Mpana. Sahihi.
La kwanza. La pili, tuweze kujua kosa maana yake nini.
Ni nini?
Unapomwambia mtu kosa lile katika tafsiri yetu ya mpira, tujue kosa maana yake nini na linaadhibiwaje. Na ili kabla yeye kuhukumu anatazama nini ndani ya sekunde 30. Ule mwamuzi ndani ya sekunde 30 au ametazama vitu hivyo.
Ndani ya sekunde 30.
Kosa limefanyika, kafanya nani na limefanyika wapi, wakati gani, hilo anatazama ya awali. Na huyu kafanya kosa la aina gani, ili kosa linastahili kupewa kadi, halistahili kupewa kadi, ndio kuonya kwenyewe kupewa kadi.
Kumuonya labda kwa
Je, anastahili kupewa kadi nyekundu? Yaani yote anayatazama ndani ya sekunde 30.
30.
Na kila kimoja kina mlolongo wake wa kuweza kusoma. Kuna consideration ili ukitazame, tazama vile vipengele vimo.
Kwa hapo tunapata picha elimu ya uamuzi, yani kwamba haishii hapa. Ni mwamuzi kila siku anatakiwa aendelee kusoma.
Lazima aendelee kusoma kwa sababu unaposoma sheria 17 hujasoma sheria, hujasoma tafsiri ya sheria 17.
Ndani ya kitabu kile cha sheria 17 ukishasoma kuna tafsiri ya sheria 17 zile
na vipengele vyake,
na vipengele vyake. Na ni kitabu kikubwa vile vile. Sasa inabidi aingie darasani kwenda kusoma, na kila siku na mabadiliko
Okay.
yapo ambao yanajitokeza, yanatolewa tena mabadiliko. Ila ukisoma sheria bado inakupa kama vile unaona imesogezwa kidogo tu, kumbe imesogezwa na vipengele zaidi ya 50.
Okay. Kwa hiyo mabadiliko ya tafsiri ndio yamekuwa lakini sheria zinabaki pale pale 17.
Yamekuwa mapana zaidi. Zimebaki pale pale 17.
Swali langu kabla hatujakwenda sasa kuangalia matukio ambayo yametokea, uamuzi ambao walikuwa wameyatoa kutokana na michezo ambayo imechezwa. Swali langu labda pengine kufahamu kipindi ambacho nyinyi mnachezesha na hivi sasa, kipindi chenu kulikuwa na ule utata mkubwa sana ulikuwa haupo hivi, tofauti na sasa.
Kwanza watu hivi elimu ya mpira wanayo. Kila mmoja na elimu ya mpira. Wakati sisi tunachezesha, elimu ya mpira ilikuwepo kwa mwamuzi tu na mwalimu wa mpira na viongozi wa mpira.
Basi
Sasa leo hata mtoto wa mtaani anakwenda kutazama television anajua lile ni kosa.
ni kosa.
Sasa inabidi wewe, kwa sababu ni mpira ambao wa kisasa, na uende kisasa zaidi. Hivi sasa wana ugumu zaidi.
Hivi sasa ni ngumu zaidi.
Kwa sababu kipindi hichi cha kwetu sisi ilikuwa maamuzi ukishatoa umetoa.
Yale hata yale maamuzi ambayo pengine mashabiki kama ulivyosema walikuwa wana elimu hiyo ya kujua sheria 17, lakini timu zote mbili kulalamikia ile kwamba hapana, mwamuzi hapa alikuwa haiko fair kwetu, yalikuwa sio sana kama kipindi hiki.
Ndio maana nataka kukusudia hivi. Kipindi hichi labda nikuambie, nikupe tafsiri ndogo. Nakupa tafsiri ndogo tu ya neno kosa. Kosa kwa mwamuzi leo akianza kutafsiri, anasema kosa lazima lifanyike uwanjani. Wakati gani? Wakati wa mchezo. Lifanywe na nani? Na mchezaji dhidi ya mchezaji mwingine.
Mchezaji.
Umeliona hilo sasa? Sisi zamani ilikuwa sio hivyo, ukifanya kosa tu kosa tu.
Okay.
Umeliona? Na hili kosa hili ili uweze kulitambua ni mfano wake, nipe mpira. Huu mpira unauona. Kabla hujafika tunasema kuna vitu vitatu lazima uvitazame. Moja, wanasema kuwa mzembe, kutojali na kutumia nguvu za ziada. Haya mambo matatu ndio anatazama wakati unafanya kosa. Ile anatazama wakati gani? Kabla mpira haujafika unaugusa mwili wa mwenzio, au mpira umekwishapita ndio unaugusa mwili wa mwenzio. Maana yake huu ni uzembe. Hukuwa na hesabu sahihi na huu mpira ukaenda kuugusa mwili wa mwenzio.
Na mpira uzembe
Huu ni uzembe. Hukuwa na hesabu sahihi.
sahihi.
Kutojali ni kutojali kitakachoweza kutokea wewe mwenyewe unayefanya kosa au mpinzani wako. Hiyo utaonywa. Namna gani? Una drive gari nyumbani kwako, unakosa miti, unawakosa wanao, unakosa hata vitu vyako, wewe unapiga misele. Refa akitokea kuja askari akichungulia, yule si sahihi, akikusimamisha atakupa onyo, usifanye hivyo, utafanya nini? Utaathiri.
Utaathiri ya
Sasa wakati unapopewa ile onyo, sisi tunaupa kadi ya njano. Ni kutojali
kutokujali, unapewa kadi ya njano.
ya njano. Kutumia nguvu za ziada ni pale ambapo wewe kwanza, moja, hukuwa na hesabu sahihi na mpira, alafu tukaiongezea plus kutojali, alafu tukatazama na umbali wa ulikotoka, ukatumia nguvu na kasi kwenda kwenye mwili wa mwenzio, maana unakwenda kuhatarisha zaidi mwili, afya ya mwenzio.
Afya mwezio.
Tunakupa nenda kapumzike nyumbani. Unaona mpira wa leo ulivyo,
Elimu ni pana sana na elimu kwa kweli tunaipata leo kutoka kwa Hussein Kalindo. Ni tamu, unaweza kusema namna hiyo, ni tamu sana. Amefafanua vitu vitatu ambavyo kwa kweli ndani yake katika vitu vitatu vina matawi yake kama mawili au matatu. Unajua jinsi gani ambavyo elimu ya mpira ambayo iko pana kiasi cha namna hiyo. Kwa hiyo mwamuzi inabidi hayo yote yanakuwa kichwani.
yale yapo kichwani. Na ili aweze kuadhibu sasa lile kosa lile, lazima kuwe kuna kitu kinaitwa kusudio. Je, alikuwa na dhamira? Naweza nikaenda kwa kasi, lakini dhamira yangu ilikuwa si kwamba nafuata mguu wa mchezaji na ufuata mpira, bado ikawa si kosa.
Naweza nikatoka kwa kasi kwenda kwenye mpira.
Mpira.
Bahati mbaya nimemvaa mchezaji.
Sasa itakapokuwa tuseme nimekwenda kwenye mpira, nikishaucheza ule mpira sio kosa tena.
Sio kosa tena.
Maana yake nilikuwa na kusudio la nini? Na mpira.
Mpira. Okay.
Sasa hapo tunapokuwa tunataka kuadhibu, kwanza lazima tutazame, je, alikuwa na kusudio la mpira?
Okay.
Baada ya vile vitu vitatu unaweza kutazama vile vitu vingine.
Ambavyo vinavyostahili. Je, alikuwa anakusudiwa na mpira? Na tutakapoweka klipu zako hapa, tazama, je, hivyo vitu vipo?
Sawa. Haya, sasa tunakwenda kuangalia matukio. Kawaida huwa tunaangalia matukio ambayo tumeyaandaa kwa siku husika ya kipindi chetu cha Kipyenga cha Mwisho, na hapa tunakwenda kuangalia tukio la Faisal penalty ambapo Simba walicheza na Azam FC. Kwenye tukio hili tutakwenda kuliangalia hapa. Wakati Barua ana mpira, Azam akafanikiwa kuchukua. Sila anaingia katika penalty area. Unaona ndio tu kwenye tukio hili. Hili tukio ambalo Simba wamecheza na Azam FC. Mpira alikuwa anao Edwin Balua, wakauchukua mpira Azam FC. Tukio ambalo tumekwenda kulitazama hapa sasa
Kwanza, kitu cha kwanza ninachokitazama mimi, labda nikuambie kwanza engo ya refari.
ya Arajiga alipo.
Alikuwa kwenye engo sahihi ya kuweza kuona tukio, kwa sababu mpira ule anautazama katika engo. Tazama hapo, rudi nyuma tena, rudisha nyuma, rudi nyuma, hapo hapo, rudi nyuma.
Ngoja turudi nyuma.
Huko umekwenda mbali pale kwenye penalty.
Pale kwenye penalty pale.
Nitaka kuonesha namna, unaona anavyokwenda na engo, mpira anaufuata ulivyo.
Huyu hapo hiyo engo yake.
Yeye akili yake yote, tazama, anautazama mpira, bado anautazama mpira, tazama uso wake, anautazama mpira.
Yaani mpaka hapa wakati kipindi chenu sasa nyinyi mnachezesha katika engo hii.
Sisi tulivyokuwa hatua kama hii, mimi nakimbia huku namwachia yule assistant aweze kutazama hili tukio anisaidie.
Ina maana wewe ungekuwa huku.
Sasa hili maana yake, tazama alivyokwenda, anamtazama huyu aliyekuwa na mpira, tazama anavyozidi, anakwenda anaingia huku na anasogea hapa, anauona mpira kwa usahihi, anaashiria kitu ambacho hakina mjadala, na kulikuwa kuna body contact. Yule mchezaji ambaye alikwenda kumgusa mchezaji mwenzake ni kosa la uzembe,
Hii hapa. Ili hapa. Hii sasa katika zile tatu ambazo umetutafsiria hapa kwamba huu ni uzembe kwa sababu mpira ulimpita
ni kosa la uzembe. Hakuugusa ule mpira, kenda kaugusa mwili wa mchezaji mwenzake.
mchezaji mwenzake. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili ambavyo tunavipata. Kwanza tunapata engo ya mwamuzi Arajiga.
Tazama mpira ulipo na alipo, japo anaona haoni, haoni ili tukio.
Hapa anaona.
Tazama anavyogeuza, anachukua tani yake, anaongeza spidi ya kuondoka, umeelewa?
Hapa analiona. Sasa
Hapa anapunguza kidogo, anasogea, anaongeza spidi ya kwenda kuona ndani ya eneo la penalty, na anaingia kwenda kuashiria penalty.
Kwa kile inakuwa rahisi mno.
Simple, anakwenda na engo ya mchezo.
Na nyinyi mkamwende namna hii.
Sisi tulikuwa hatuendi hivyo, sisi tulikuwa tunakwenda diagonal,
Mnakatisha, mnakuja upande wa kulia.
tunakatisha, tunakuja huku, hatuendi pale.
Mnampa nafasi mwamuzi msaidizi kule.
Sasa pale alipoingilia pale inaitwa mini geti 2.
Hapa
Geti yani nusu ya geti la pili. Wanasema mini geti, tuseme mini tunasema ni nusu, eh?
nusu.
Nusu. Maana yake ukija hapa geti 3, ukija huku geti 1, ukienda kule mwisho geti 2, ukiingilia hapa mini geti 2, hapa mini geti 1. Hii milango mitano, jumla ni mitano.
Hii milango minne kutoka kwenye 18 hapa. Milango mitano.
Sasa hii milango ina utaratibu wake. Ndio maana nikakwambia hapo, unamwona anaingia bila wasiwasi, na anapoingia hakutani hata na mchezaji yoyote.
Na mchezaji yoyote yuko free kabisa.
Ndio maana nikakwambia kiwango alichokuwa nacho huyu hapa ni kiwango kikuu zaidi. Hata mtu unapomwasesi inatakiwa uwe makini, je, anakwenda sahihi na kile kitu tunachokihitaji? Nilianza kuyazungumza haya kabla sijautazama mchezo.
Kabla sahihi kabisa. Yaani tunapata elimu, umeyazungumza kabla hata hatujafungua hii clip yetu hapa.
Hatujafungua
Na ukiangalia hapa ni tukizungumzia yadi ni yadi chache sana kutoka kwenye mpira.
Ni chache, afu tazama na engo, je, anauona mpira? Anamuona mpinzani wa kushoto na wa kulia?
Anauona vizuri.
Yupo sahihi. Na tazama atakavyotani nao, yupo vizuri zaidi.
Yuko sahihi. Na tukija kwenye tukio mfano lenyewe la huyu mchezaji wa Simba kunyang'anywa huu mpira hapo.
Ndio maana
Ngoja turudi hapa tuone wakati mpira unakuja kwa huyu mchezaji wa Simba, hiyo hapo. Hii haikuwa foul.
tutazame kwa haraka haraka. Ukitulia zaidi, mchezaji wa Azam yule alianza kuugusa, aliugusa kidogo. Na nimezungumza awali, mtu akishagusa mpira akaugusa ukasogea mbele, hata akiugusa mwili wako si kosa. Nilizungumza mwanzo.
Kwamba nimeugusa mpira.
Inawezekana mimi nikaja kwa kasi nilivyotafsiri mwanzo. Ile kasi yangu mimi imekwenda kwenye mpira ndio nakuja kuugusa mwili wako wewe, si kosa.
Kwa sababu kasi yangu mimi, kasi yako wewe dhamira ni mpira, sio kwangu mimi.
ni ya mpira. Sio kwako wewe.
Kwa hiyo hata hili ambalo
Na huyo hapa kabla hajaanguka ule bwana kaugusa mpira. Tazama vizuri, anaupiga mpira. Hakuupiga mguu wa yule mchezaji.
Huyu mchezaji wa Simba.
Wa Simba hapana. Na ndio maana nataka kueleza ya kuwa hiyo ndio hali ambayo tunatakiwa sasa tuutazame. Unaona anaupiga kupitia katikati ya sasa Ni mpira.
Okay. Kwa hiyo makusudio yake ni mpira.
Kwa sisi zamani hapa tungeashiria kosa kwa sababu tusingekuwa katika engo.
Okay.
Ila kwa sababu yupo kwenye engo na anaona vizuri zaidi, yeye akili yake yote anautazama nini? Mpira.
Mpira inampa urahisi wa kuamua kile kitendo.
Wa kuamua kile kitendo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni wazi kwamba hata waamuzi wanaomsaidia mwamuzi wa kati, wale washika vibendera, kama wamepunguziwa majukumu hivi makubwa.
Majukumu yao ni yale yale. Ila isipokuwa mwamuzi kapewa urahisi sasa wa kuweza kutembea kwa mapana, ila nawe na uwezo wa kwenda na engo hizo ndizo ambazo wanavyofundishwa kwa kila siku.
Kwa hiyo mwamuzi wakati kwamba nani kazi yake imeongezeka, kutembea karibu na matukio
Imeongezeka, sio karibu, kwenda na engo ya mchezo, Engo ya mchezo.
ya engo ya mchezo. Kwa sababu zamani mkisema, ulikuwa unasema mnakatiza
Sisi tulikuwa tunatoka huku tunakuja hadi pale
mpaka hapa. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni ngumu pia kuweza kuona ili tukio.
Sasa hapa mtazame alipo hapo. Unaona pale anavyoona kule hawaoni? Hapa alipo hamuoni mpira na mchezaji namba 2.
Hawa huko.
Hawa aliyekuwa na mpira anawaona vizuri.
Hawa wanaona vizuri tu. Vizuri tu.
Hicho ndicho tunachokihitaji.
Elimu ni tamu sana.
Ndio maana nikasema kiwango alichokuwa nacho hata kwenye mechi kama hiyo, maana yake kavuka, yupo juu zaidi.
Ndio.
Ila kwa mtu wa kiwango, kwa kawaida unaweza kumuona bado yupo chini. Ile kwa kiwango alichokuwa nacho huyu kwa hivi sasa, kwa mpira uliokwenda na spidi hii yupo juu. Yeye anahitaji mpira wenye spidi zaidi ndio apate kwenda sambamba.
Okay.
Ila spidi hii inayokwenda Eragija ipo juu zaidi.
Iko juu zaidi.
Ipo juu zaidi. Nakwambia hivi kwa sababu nauona mpira unavyokwenda.
Okay. Na tupate elimu nyingine, umetuambia kuna hii kwenye 18 hapa kuna milango mitano. Tuambie milango mitano, kuna main gate, gate 1,
Kuna gate 1, kuna gate 2 kule mwisho, kuna mini gate 1, mini gate 2 pamoja na gate 3. Ya kati ipo hapa.
Gate 3.
Sasa anaposimama hapa kila moja, nafikiri hiyo ni somo pana sana.
Okay.
Kwa leo tuliache kwa sababu ni somo pana zaidi, kwa sababu sidhani mtakaa kama mlikuwa mmeliandalia somo hilo.
Tuliache. Lakini la mwisho wakati pia wakati ana foul inatendeka na mwamuzi anaingia kati, anafunika kwamba anaonyesha kwamba hii ni foul na inatakiwa ni mkwaju wa penalty.
Twende kwenye somo ambalo linastahili.
Sehemu hii ya 18 umesema haitakiwi mwamuzi hasa kuingia wakati mpira unachezwa, kwa kuhofia pengine mpira unaweza ukamgonga ukaingia kwenye
Enzi zetu sisi ilikuwa huruhusiwi kuingia.
ulikuruhusu kuingia.
Ila sasa hawa wanaruhusiwa kuingia kwa sababu ni modern football. Mpira umebadilika. Ni mpira wa kisasa, sio analog. Hii ni digital. Wapo mbali hivi sasa.
Ndio.
Na ndio maana hata si wengine unaona inatusaidia kusema tunaingia sikuweza kufundisha, kwa sababu nilitoka mapema nikaanza kuingia kufundisha na nikaanza kujipa elimu ya elimu hii mapema, na ndio maana naweza nikaizungumzia.
Ndio. Okay.
Ila anayetoka hivi sasa kusema tu unatoka na kuingia, utakwama.
Sawa.
Toka mapema ili uweze kuielewa.
Uweze kuielezea. Na tunakwenda katika tukio lingine la ambayo Dodoma Jiji hawakupewa hii penalty. Pengine walistahili au namna gani? Tunakwenda kuangalia hapa tukio hili hapa. Wakati mpira unapigwa na Emmanuel Joseph Martin. Hili hapa. Na ni hiyo hapo. Ngoja tuangalie vizuri tena. Hii hapa. Hii bila shaka.
Simamie kwanza hapo. Hapa kuna matukio mawili. Kuna tukio ambalo ukilitazama kwa macho ya kawaida unaweza kusema labda mtu kasukuma.
Okay.
Na kuna tukio jingine pale ukitazama kwa macho ya kawaida unaweza kusema labda mtu kashika na mguu. Simamia hapo, sogeza taratibu sasa. Unaona hapo anavyokwenda? Nenda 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 mbele.
Twende.
Peleka mbele hapo. Hapo. Hapo ndio nataka eneo lile kwanza. Kabla ya huku, pale pale.
Hii hapa.
Kwa sababu ukitazama unaona kama labda amekwenda amemsukuma. Acha iende taratibu ili wapate kuiona vizuri. Hapa.
Hamna body contact.
Hapa.
Hamna body contact ya kusema eti huyu kamgusa huyu. Na kinachotakiwa pale ili liwepo ni kosa ni ule mgusano. Je, upo?
Hakuna mgusano.
Kama hakuna mgusano hakuna kosa. Kama mwamuzi hakutoa penalty, hakutoa kosa, alikuwa sahihi.
Alikuwa yuko sahihi.
Na tazama engo ya mwamuzi pale, anaona haoni?
Anaona. Na ndio yale ambayo umetoa maelekezo mwanzo.
Ndio maana nikakwambia Narudi kule kule, engo ya mwamuzi ndio tunaitazama. Je, na watu wanatazama hili?
Na watu wengi huwa hawatizami mwamuzi alipo pengine, lakini kwa engo ya mwamuzi kama tulivyozungumza hapa, anaona kila kitu ambacho kinaendelea pale.
Na ndio maana nataka kuzungumzia hawa waamuzi watahukumiwa zaidi, lakini yeye anachokwenda kukitazama ni tafsiri ile aliyoisoma na engo ya mchezo. Je, anakwenda nayo? Zamani sisi tulikuwa tuingie eneo hilo, sasa wanaruhusiwa kuingia ili wapate kwenda kuona vizuri zaidi. Na kutoka kwake mle atatoka kwa sideway au backward, ili mpira utakapokuwa umekuja pale karibu alipo,
Yaani kwamba mpira umepigwa hivi, kama atatoka ile eneo ni kurudi nyuma kwa hiyo au kwenda
au kwenda sideway. Na anafanyia mazoezi kila siku, tofauti ya Jumamosi na Jumapili. Na kama hafanyi basi atapoteza uelekeo wa kucheza.
uelekeo. Tuangalie
Unamwona hapo? Maana yake analiona na analikatizia, unamwona anavyokwenda huko.
anapokwenda.
Sasa mpira unavyokuja hapo lazima ageuze. Endelea uone. Mpira uje tu moja kwa moja.
Mpira.
Unapokuja hapo, unaona alikuwa anakwenda kule kwenye tukio. Mpira unakuja hapo, endelea tu, mpira uweze kwenda.
Hii naona
Hapa ni lazima anageuza atoke katika eneo, kwa sababu alitaka kwenda kwa tukio lile kule na mpira ameuona unakwenda kule. Sasa lazima ageuze kurudi huku.
Kwenye sideway ambayo alikuwa amezungumza.
Anaweza kama ni mwepesi anarudi katika hali ya kukimbia au sideway au backward. Maana yake anarudi kinyume nyume au anakwenda kwa upande, au kama ana uwezo wa kasi anawahi kugeuza kuweza kurudi katika usawa wake.
Ndio. Shukrani sana, na hakika ni sheria tamu za kabumbu, na Hussein Kalindo mkufunzi wa waamuzi hapa nchini anatoa maalumati ya makubwa sana kuelekea amini katika tafsiri ya sheria 17 ikiwa ni pamoja na kuonyesha hata zile engo ambazo waamuzi wanapaswa kuingia na kutoka. Bado tuko naye hapa na tunakwenda katika mapumziko, tukirudi tutaendelea na kipenga cha mwisho. Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na tunaendelea na kipindi chetu cha Kipyenga cha Mwisho kuweza kufahamu yale ambayo tumekuandalia siku ya leo, na tupo na mkufunzi wa marefari Hussein Kalindo ambaye tunaye hapa leo na anatuchambulia matukio moja baada ya jingine. Bila shaka bado tuko vizuri Hussein Kalindo.
Sana ndugu yangu. Tupo pamoja.
Tuko vizuri. Tunakwenda kuangalia sasa tukio lingine ambalo Azam walicheza hii na Mtibwa Sugar. Tutakwenda kulitazama hapa ili tukio tuweze kupata maalumati yake. Hili hapa goli la Kipre Junior ambalo baadaye mwamuzi alisema hapana, hilo hapo wakati anakwenda Kipre. Tumeliona nafikiri tukio hili hapa.
Ni kweli tukio nimeliona, ila ukirudi nyuma kidogo kabla ya mfungaji wa goli kufunga goli, ukitazama mkono wake ulikwenda kwenye kifua cha mchezaji hapo hapo unamwona ule mkono ule pale anamziwia yule.
Hii hapa. Hapa.
Rudisha nyuma kidogo.
Rudisha nyuma kidogo.
Rudi nyuma kidogo. Rudisha nyuma hapo.
Ngoja turudishe nyuma.
Rudisha nyuma.
Hiyo hapo. Ngoja tuende tena tuanze.
Hapo. Tazama anavougusa kifua cha mwenzie, maana yake anamtoa mchezoni. Na unapomtoa mwenzio mchezoni, hata ukipata advantage ya kwenda sehemu yoyote bado ni kosa.
Ni kosa ambalo linaingia katika zile nani tatu ambazo umezizungumzia.
Zile kuwa mzembe,
Kuwa mzembe, kudhamiria, kutojali.
kutojali na kutumia nguvu za ziada.
Hapa ni kutumia nguvu za ziada sasa.
Hapo bado ni uzembe. Maana yake ninapozungumza kutojali lazima aonywe na kadi.
Na kadi.
Hilo ni kosa ambalo halitomuumiza yule. Kutojali ina maana kuna maumivu ya aina yoyote anayapata, kuguswa na kuumizwa, anapata majeraha.
Ila kuwa mzembe maana yake unafanya kosa ambalo halitomwathiri kumuumiza, lakini hukuwa sahihi, sio haki yako wewe kufanya lile tendo.
Okay.
Ndio hilo alilolifanya.
Ambalo la uzembe.
Hilo la uzembe maana yake ni pigo linatakiwa kutoka pale alipofanyia kosa kurudi huku, japokuwa hata kama kafunga goli.
Na mwamuzi alikuwa yuko sahihi. Na tulizungumzia mwanzo mwamuzi bado alikuwa katika engo nzuri tu mwamuzi.
Yupo sahihi. Japokuwa ukimtazama mwamuzi engo yake ilikuwa kidogo ina dosari kwa mimi. Ila aliona. Umeona hapa alistahili aje huku.
Okay.
Alichelewa kuja.
Alichelewa, ilitakiwa aje hapa mwamuzi.
Alikuwa anatakiwa aje hapa. Sasa alichelewa kuja lakini alikuwa makini na mchezo.
Makini
Sasa ule umakini wake umemsababishia kuona tukio.
na kuamua sahihi kabisa.
Kuamua sahihi, yupo sahihi kwa sababu kuna kitu kinaitwa anticipation. Ndio inamsababishia yawe hayo na aweze kuyaona.
Okay.
Kutangulia kwenda kwenye tukio la mpira sehemu ambako mpira unatakiwa kwenda. Unaona anavyogeuka pale, kaona tukio, kaona japokuwa amefunga lakini kulikuwa kuna kosa.
Ndio.
Weka mpira hapa tugeuke.
Sawa, ni miongoni mwa matukio ambayo kwa hiyo mwamuzi alikuwa sahihi kuto kuwapa goli Azam FC katika tukio la Kipre Junior ambaye alikwenda kumchezea sivyo mchezaji wa Mtibwa Sugar.
Ndio.
Na tukio lingine la pili ambalo tunakwenda kulitizama ni Azam ambayo ilikuwa ni offside, pamoja kwamba walifunga katika mchezo wao dhidi ya Simba.
Sasa kabla huja click kwenye swala hilo, naomba ni tafsiri offside. Tafsiri ya offside inasemaje? Afu ndo tuingie tutazame wote kwa ujumla tu tumeelewa hata ile tafsiri ya offside.
Ndio.
Moja, wanasema wakati gani atakuwepo kwenye nafasi ya kuotea? Pindi atakapokuwa yupo karibu zaidi. Kwanza kuwepo kwenye nafasi ya kuotea sio kosa. Tulitambue hilo. Huyu kuwepo kwenye nafasi ya kuotea sio kosa. Si umenielewa? Kuwepo kwenye nafasi ya kuotea sio kosa.
Sio offside.
Sio kosa. Neno offside ndio sio kosa tu. Offside ni nini? Ni kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Na kuwepo kwenye nafasi ya kuotea sio kosa, tafsiri iliyokuwepo. Wakati gani atakuwepo kwenye nafasi ya kuotea? Pindi atakapokuwa yupo karibu zaidi na goli la timu pinzani kuliko vyote.
Ambako ndio hiyo tunasema kuwa sehemu ya kuotea sio kuwa karibu na goli la timu pinzani.
Kosa. Timu pinzani kuliko vyote. Mpira na mpinzani wa pili. Mpinzani wa kwanza ni golikipa, mpinzani wa pili anaweza akawa huyo hapa.
Okay.
Na mpinzani wa kwanza anaweza akawa golikipa, na mpira ukiwa hapa, mpira unaashiria kama nao ni mpinzani wa timu ile inayoshambuliwa kama beki.
Kama mpira utakuwa karibu na goalkeeper.
Hata kama ukiwa tu upo hapa, mpira ukiwa umewazidi wachezaji, maana yake ule ni mpinzani.
Oh, na ni mpinzani, yeah.
Mchezaji akitoka huku mbele, akija kutokea kwa huku, akija akiukuta ule mpira, akifunga goli, goli halali.
Akifunga
Mchezaji akiwa sambamba na ule mpira, akifunga goli, goli halali. Nyote mmerudi huku, yupo golikipa na mpira yupo nao sambamba hivi. Tayari huwezi kumhukumu.
goli halali hilo.
Mfano wewe hapo ni golikipa, weka mpira hapo. Mimi ni forward line, wewe golikipa huko.
Mpira wangu uko hapa. Mimi niko hapa goalkeeper.
Mimi nikiwa sambamba na huu mpira, mpinzani namba moja ni wewe, mpinzani mchezaji wako mwingine ni mpira, ndio mchezaji wa pili.
Mimi hapa goalkeeper. Huyu pia anahesabika.
Inahesabika kama mchezaji. Si tumeelewana? Hawa wachezaji wengine wote hawapo. Ila mpira ukishafika hapa alipo, huyu akinipasia mimi hapa, nikifunga goli, goli halali.
Hawapo. Goli. Au wewe ukitoka kuja kuchukua ukafunga goli halali.
Goli nikiwa nipo katika nafasi ya kuotea, nikiufuata mpira pale ulipo, napata faida naingilia mchezo.
Ndio.
Hiyo wewe una haraka ya kwenda huko. Hii tafsiri kwanza ya awali ijue kwanza kabla tujaenda huko napotaka kwenda. Ya kwanza nimesema huyu ndugu yangu kaja na mpira, akifika nao hapo akinipasia mimi, maana yake nikifunga goli, goli halali. Sawa? Kwa sababu hapa nipo sambamba na nini?
Akifunga yeye
Na mpira.
na mpira.
La kwanza. La pili, wakati gani hatoadhibiwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea? Endapo kuna mipira mitatu.
Okay.
Pigo la goal kick likija mpaka kwenye goli langu upande wa pili wakisimama, nikifunga goli, goli halali.
Yaani mpira ukipigwa hapa ndio
Hapa nye mmesimama, mi kule nimeotea, nikaenda kufunga goli halali. Mpira wa kurushwa nao hauna offside.
offside.
Kona haina offside.
Labda kama umecheza umetoka kidogo katika yadi ya boksi ukarudi tena, inategemea na wachezaji sasa.
Unapo likishapigwa pigo sio kona tena ile.
Okay.
Si tumeelewana? Na endapo mimi nina mpira natoa back pass, mtu akaenda kufunga nayo goli halali.
Unarudisha back pass kwa goalkeeper wako, nimeukuta njiani naenda kufunga goli halali.
Goli halali. Sasa nataka kuingia katika vipengele ambavyo vinaleta utata. Wakati gani anaadhibiwa? Anaadhibiwa kwa mambo haya.
Matatu.
Moja, kuingilia mchezo. Pili, kumuingilia mpinzani. Tatu, kupata faida ya kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Vipengele vitatu.
Vipengele vitatu. Sasa hivi vipengele vitatu ndio vinasababisha hii ni offside na hii sio offside.
Hiyo. Okay, katika vipengele vitatu pengine hapa vinaweza vikawepo au visiwepo katika hili tukio.
Ndio nataka kwanza nikutafsiria alafu ndio uingie sasa hapo.
Okay.
Moja, tunaposema kuingilia mchezo ni pale upo kwenye nafasi ya kuotea, mpira unatoka kwa ndugu yako unakuja kwako, wewe unakwenda kuucheza, kuingilia mchezo.
Offside.
Offside. Ya pili, kuingilia mpinzani pale ambapo aidha umemziwia golikipa asimuone mpigaji.
Okay.
Umesababisha yeye asimuone mpigaji, ukacheza kwa njia yote offside.
Asiuone offside.
Au unatoka katika nafasi ya kuotea unaufuata ule mpira kwenda kumchanganya ule, kuchukua ule mpira kumwingilia mpinzani.
Unakwenda kuchukua ule mpira kuja kufunga offside.
Ya tatu, pigo limepigwa, limepigwa goal post au golikipa kacheza, au umekuja umepiga nani milingoti miwili, ukaja tena kwako ulikuwa kwa nafasi ya kuotea, offside. Offside katika vipengele vingapi? Vitatu. Sasa tuingie
Goalkeeper akiucheza ule mpira ukarudi kwako ukifunga offside.
Ukija kwako wewe ulikuwa katika nafasi ya kuotea, offside.
Haya, twende katika hili tukio. Mpira unapigwa hapo.
Tusimame hapo hapo. Wakati pigo linapigwa, yule anapokea ule mpira alikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Huyu anayepiga mpira
Wakati pigo linapigwa, tuache huyu hapa. Yule anayepewa kule, turudi nyuma kidogo, turudi kidogo.
hakuwa katika sehemu ya kuotea.
Turudi.
Huyu hapa hakuwa katika sehemu ya kuotea.
Hayupo kwenye nafasi ya kuotea. Maana yake halijapatikana kosa.
Ndio.
Tuendelee.
Haya. Hiyo hapo inagonga nguzo.
Sasa tutazame wakati mpira unagonga nguzo hapa. Umeelewa?
Ndio.
Huyu Ronaldo, tazama vizuri zaidi. Turudi taratibu. Tuache tukio hili, twende kwenye tukio lile la pili.
Tukio la pili.
La pili tuache hili hapa.
Okay.
Simama hapo.
Hapa.
Mpaka sasa hapa huyu hatumwadhibu tena nafasi ya kuotea.
Mwanzo kabla mpira hujachezwa umeshafika naam.
Kwa sababu mpira umeshafika hapa. Sasa mpira unachezwa. Sawa? Twende. Sogeza kidogo mbele tu. Mbele kidogo.
Hapa.
Hapa huyu huku assistant referee kamtafsiri huyu wakati pigo linachezwa huku, huyu akuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Kwa macho ya kawaida ukiyatazama huyu, ili lilikuwa ni goli halali.
Ni kwa goli halali.
Halali kwa kipindi hicho, lakini sasa siwezi nikamtafsiri huyu kwa sababu alichukulia huyu yupo peke yake. Wakati pigo linapigwa huyu hakuwepo tena katika nafasi ya kuotea.
Yeah, hakuwa katika nafasi ya kuotea. Na ule mpira uliopigwa ulikwenda kwa defender ambaye aliugonga kichwa kaenda kugonga nguzo.
Si tumeelewana? Umeelewa?
Baada ya kugonga nguzo kaja kwa huyu.
Ukaja tena kwa huyu, akifunga hilo ni goli halali.
Ilikuwa ni goli halali. Jamani, sheria tamu kweli kweli hilo hapo.
Si tumeelewana? Sasa hapa unaweza ukatazama ilivyokuwa sheria ilivyo. Sasa huyu atafsiri ndani ya sekunde moja. Pindi anapowaona wapo madifenda wawili, naye ni binadamu.
Sahihi.
Si umeelewa? Ndio maana tunasema afanye mazoezi ya ziada kama binadamu. Unamtazama sasa huyu referee,
Upate maamuzi haraka.
maamuzi ya haraka ndani ya sekunde. Na tafsiri inasemaje? Ukihisi kama ni offside, ni offside.
Ukihisi kama ni offside, simamia hapo.
Ni offside. Simamia hapo.
Usihang tena maana
Yaani usiende kushoto, ukishahisi haina mjadala. Sasa unaposema kuhisi, ye kishahisi hapa. Je, ukiwa kama assistant utapandisha utaacha? Tuchukulie mimi na wewe.
wewe mwamuzi wakati.
Wewe assistant kule ambaye ndio msaidizi, tayari pigo ulikuwa unaliona awali, huyu alikuwa katika nafasi ya kuotea, amekuja ameshakuwa sambamba na mpira, bado pigo limekwenda tena, kaendelea kuwa katika nafasi ile ile. Je, utaadhibu hutoadhibu?
Kwa kuwa macho yangu ya mwanzo limeona katika eneo la kuotea, tanyosha.
Utanyosha. Sasa ndio maana nikasema hapa inabidi tuingie darasani tuanze kuisoma offside kwa kina ili tuweze kujua hapa tulikotoka na tunakokwenda.
Tunapokwenda.
Hawa marefari tunawaandaa kwa gharama iliyokuwa kubwa zaidi, na TFF wanapata tabu sana kuwaandaa hawa.
Ndio.
Kutuandaa sisi ambao tunakuja kuwafundisha hawa bado ni gharama.
Okay.
Ndio maana mimi nawapa kongole, nazidi kuwapa kongole TFF. Kwa mimi niwaongezee kongole la pili viongozi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Okay. Na hapa katika ile tukio mwamuzi kama angekuwa na maamuzi mawili, mwamuzi msaidizi,
Laiti kungekuwepo na VAR kusingekuwepo na utata. Kwanza wanajitahidi bila kuwa na VAR bado wanakwenda vizuri.
Bado wanakwenda vizuri. Naam, tukio lingine ni hili hapa la mechi kati ya Simba na Mashujaa. Simba na Mashujaa, hii hapa goli la Fred.
Turudi kidogo, turudi hapa hapa mwanzo
Hapo mwanzo wakati anapokea mpira,
kabla hajapokea mpira.
Kabla hajapokea mpira.
Hapo hapo tutazame hapo.
Hiyo hapo.
Yuko wapi? Sasa ukiitazama hiyo, huyu mchezaji huyu hayupo katika nafasi ya kuotea. Kwa sababu kuna huyu hapa ambaye yupo hapa ambaye tayari kamzidi zaidi yule mfungaji.
Huyu hapa defender yuko karibu sana na goli.
Ndio maana mtazame kule assistant anamtazama second last defender ni nani? Huyo sio offside.
Na ndio maana msaidizi huku
Tazama alipo, je, yupo sambamba na mstari?
yuko sahihi kabisa kule.
Yupo sahihi. Unaposema hapo ni offside ni sahihi?
Hapana, sio sahihi.
Ili aweze kuwa na kiwango hicho ni kazi kubwa sana ya kutengenezwa. Hiyo kazi unavyoiona hapa ni kubwa mno mpaka kufikia kiwango hicho hapo. Wenzetu hapo mpaka VAR. Huyu anatazama bila kuwa na VAR. Tazama alivyo na ipo sahihi.
Na yuko sawa.
Angelikuwa amekwenda amehingi ningekwambia amekosea. Lakini mtazame alivyo, yupo sambamba na mstari.
Tunapata picha waamuzi wa pembeni wanatakiwa kuwa mbele kidogo na wachezaji wote.
Awe sambamba na second last defender.
Defender.
Ule mguu uliozidi ndo anakuwa nao sambamba. Unaona alivyo hapo?
Huu mguu anadili na huu mguu.
Kwa sababu mguu nao unaweza kufunga goli, ila mkono ukizidi hana habari nao.
Mkono ukizidi hakuna,
Hana habari nao. Ndio maana nikasema mtazame alipo, afu tazame na kiwango alichokuwa nacho, mtazame na refari alivyokuwa na engo ya mpira. Hapo hapo mtazame refari. Hapa hawaoni tukio hili.
analiona.
Zamani sisi tungekuwa huku,
Mlikuwa huko. Kwa hiyo mambo mengi ya tafsiri mnamwachia
tungemwachia yule anisaidie mimi.
akusaidie wewe.
Lakini hivi sasa anasogea kwenye angle view sahihi ili apate kiwango hichi hapa. Ndio maana upande wa ukufunzi lazima huyu mtu na mtu wa physical fitness msaidiane zaidi. Na wale ndio wanaoandaa zaidi, sisi tunawapa masuala ya ufundi.
Okay.
Ina maana yupo vizuri zaidi.
Na hapa wote walikuwa wako sahihi hapa.
Wapo sahihi, niwape kongole lao marefari, na kila nikiona wamefanya vizuri zaidi hapo mimi nawapongeza tu TFF.
Ndio.
Kweli mimi nakwambia hii kamati ya ufundi ya hivi sasa wanajaribu kusaidia kwa 90% au 100%.
Ndio. Kuna tukio hili lingine la Mashujaa na Simba Sports dakika zile 5 za mwisho. Hiyo hapo. Said Juma Makapu na Muzamiru. Na
Lipeleke taratibu tupate kuona.
hii ilikuwa ni kadi ya kwanza ya Said Juma Makapu.
Simamia hapo hapo, rudisha nyuma kidogo.
Turudishe nyuma kidogo.
Afu irudishe nyuma kidogo kwa kutumia pale.
Tutairudisha hii.
Alafu nitaka kukuambia hilo kosa, alafu utazame.
Kuna kamera tutaipata.
Ukitazama hili kosa kwa tafsiri tuliyozungumza ile ya awali hapo. Hapa hapa. Huu ni uzembe au ni kutojali?
Hii kutokujali.
Lazima apewe na nini?
Onyo.
Tumeelewana. Sasa hapa tazama ile tafsiri inavyoanza kuja. Maana yake huu unayemchezea kosa akikuangukia utaumia. Uongo kweli?
Sahihi.
Maana yake ni kutojali kitakachoweza kutokea wewe au mpinzani wako.
Da. Kwa hiyo hii hapa ni kutokujali, na maana kwamba hata wewe unaweza ukaumia.
Ujijali hata wewe mwenyewe binafsi unaweza ukaumia.
Na ndio tukio hili kwa Saido Ntibazonkiza, Saidi Juma Makapu.
Hapo lazima aonywe.
Hapo lazima aonye. Na ilikuwa ni kadi ya njano katika ile.
Kadi ya njano. Maana yake refari yupo sahihi.
Yuko sahihi. Lakini hii rafu mkufunzi ukiangalia ni sahihi, ni kadi ya njano.
Si tumeelewana? Wewe unataka kuipeleka wapi?
Kwa hiyo mimi nataka nipate kwa sababu ule
Laiti nisikilize. Kosa hilo hilo lingekuwa na vitu vifuatavyo. Kungekuwepo kuna kasi, umbali na nguvu, red card. Mfano, kosa ambalo nalifanyia hapa ulipo na mimi nipo, ili ni yellow card. Nikisogea hapa ili nikupate wewe, kuna umbali, kuna kasi nitakayetumia na dhamira itakayokuwa sio nzuri, red card.
Kuna umbali hapa.
Hapa ni yellow card
Kwa sababu ni ambalo limetokea karibu.
pale pale alipo.
Sawa.
Tuendelee.
Haya, tunakwenda kuangalia la hili hapa la kadi nyekundu sasa. Ile tukio la Saidi Juma Makapu. Tayari tumeshalipata hapa. Tunakwenda kuangalia tukio la Juma ili hapa la kadi ya njano. Hizi sheria zina ladha yake. Tuangalie hapa. Ili hapa kwenda kucheza kwa Clatous Chota Chama katika mchezo huo Simba na Mashujaa.
Labda tusimamie hapo. Nafikiri mimi na wewe hapa tumejaribu kuzungumza swala tofauti ya kadi ya njano na kutopewa kadi na kupewa kadi. Hivyo tazama pale. Alikuwa sahihi. Kajali mpira umeshapigwa. Sawa, unakwenda kumpiga mwenzio. Ila angetumia nguvu tu kidogo, tungetafsiri vingine. Tazama ilivyo. Huyu anamhatarishia, hajahatarisha.
Kama hatarisha afya ya mwenzake.
Maana hapa tunafanya kadi gani?
Hapa ni
sio onyo.
Ni onyo, kadi ya njano.
Maana yake refari yupo sahihi.
Mwamuzi yuko sahihi.
Umeona eh?
Kama ana kadi nyingine ya njano ya pili na kwenye
second yellow card, red card. Si tumeelewana?
Mwamuzi Hansi Mabena.
Unaona anavyokwenda kumkanyaga?
Ya, sahihi.
Mwenzake mguu upo chini, anakwenda kumhatarishia pale pale alipo.
Kwa hiyo ni Na mpira umeshaondoka.
na mpira umeshaondoka. Laiti kama ingelikuwa kwa kawaida, ingelikuwa nitakwenda katika swala. Unajua hata katika kadi nyekundu kuna vitu viwili. Kuna violent na serious foul play. Violent maana yake ni kwamba ni shambulizi, mpira ukiwa haupo. Ila mpira ukiwepo ni serious foul play. Ila zote ni red card.
Ya, mpira ukiwepo.
Unafanya kosa la kutumia nguvu za ziada. Mpira ukiwepo maana yake ni utakosa mechi mbili. Ila mpira ukiwa haupo utakosa baadhi ya michezo na utapigwa na faini.
Kuna faida ambayo tunaipata hapo. Kadi mbili, naamini kadi nyekundu zina tafsiri mbili. Ile ya straight red card ndio ambayo unaita hiyo, ambayo ni
Straight red card inaweza ikawa ni serious foul play.
Ndio.
Rafu mbaya sana.
Sana.
Na hiyo rafu mbaya sana mpira ukiwa haupo ni vitu viwili tofauti. Ikiwa rafu mbaya sana mpira ukiwepo maana yake hii unapewa kadi, unaweza kukosa michezo miwili, inategemea na kanuni inasemaje, kama mchezo mmoja kama miwili inawezekana. Lakini mpira ukiwa haupo sio serious foul play, ni violent contact, ni shambulizi. Shambulizi na kwenda na kadi nyekundu na faini nyingine utapewa.
Kwa sababu sikuwa na mpira.
Hakuwa na mpira.
Ina maana hiyo ni dhamira.
Ni dhamira, umedhamiria aidha kufanya shambulizi.
Okay. Tunakwenda kuangalia tukio lingine. Tuangalie na hili hapa. Hii Simba na Mashujaa. Mechi ambayo ilipigwa Chamazi. Katika tukio lile la offside, wakati Simba wana pasi inatolewa, line alikuwa yuko sawa na Barua, Edwin Balua.
Labda tukusudie jambo moja tu. Rudi pale mwanzo. Pale pale ambapo mpira unataka kupigwa. Hapo kitazama, twende hapo. Huyu hapo kimtazama. Kwanza bado yupo sambamba na huyu. Tuendelee kidogo. Mpira unasogea. Umeona mpira huu hapa? Huyu na huyu wapo sawa, hapo sawa.
Yule wa Simba na huyu defender. Yule amesogea mbele zaidi.
Huyu amesogea mbele zaidi. Wakati upigo linapiga huyu kauziwia hajauziwia?
Kauzuia.
Kauziwia. Alafu ndio unakuja kwa huyu.
Ndio unakuja kwa huyo.
Mpira umetoka kwa nani hapa?
Yaani umetoka kwa wachezaji wa timu hii moja.
Nasema hivi. Mimi napiga mpira. Wakati napiga mpira unaingia golini.
Ndio.
Wewe umeuziwia hivi ndio umekwenda umeingia goli, kafunga goli nani?
Wewe ndio umefunga. Yaani maana mimi nina mpira. Na upige kwenda golini.
Alafu wewe unauziwia hivi. Unakuja unakugonga hapo unaingia goli, inakuwaje?
Wewe ndio umefunga.
Mimi ndio nimefunga. Sasa mpira wa offside ni mpira uliotoka kwa ndugu yake. Sio umetoka kwa opponent.
Umetoka kwa ndugu yake. Hii ambayo tuna
Hebu endelea nayo taratibu. Umeona? Huyu yupo katika nafasi ya kuotea.
Ya kuotea
wakati pigo linapigwa huyu kauziwia.
Ambaye ni ndugu yake.
Huyu ni mpinzani wa huyu.
Mpinzani wa huyu. Huyu kauzuia, ina maana hapo hakuna Offside.
no offside.
Tuendelee tena tu.
Ila ukitazama kwa uharaka haraka unaweza ukasema huyu mwenyewe ndo kaupiga.
kama
Si tumeelewana?
Ndio.
Au ukasema reflect, umemparaza. Ukiwa umemparaza umekuja kwa huyu hapa. Ni offside.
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 Hiyo hapo. Umemgonga huyo.
Ila kama kulikuwa kuna mguu wake umecheza kidogo tu, hamna tena naye kuparaza. Kuparaza maana yake umesimama kama gogo hivi ilivyo, mpira unakuja unakugonga unakwenda pale.
Hujauingilia mchezo.
Ila wakati pigo linapigwa wewe ukiuchezesha mguu kwa njia yote, maana yake ushacheza. Kwa maana yake kucheza ni pale ambapo kuna movement ya aina yoyote.
Sawa, na hili goli ndo limezaliwa katika ile movement ambayo tulikuwa tumeitafsiri hapa kwamba walikuwa wanakwenda kushambulia, haikuwa offside na mpira ukawa kona, Simba wakafunga bao. Kwa hiyo ilikuwa ni bao halali kwa Simba.
Bao halali
Haya. Matukio ni mengi, tulikuwa tunaangalia pia kuna tukio la Simba na Dodoma Jiji. Wewe tuangalie hili hapa. Goli la pili la Simba. Goli la pili la Simba ambalo hili mchezo Chamazi, miongoni mwa matukio ambayo pengine mtazamaji ungependa kufahamu. Najim Musa mpira wake ulipigwa. Hiyo hapo. Haya, tukiwa tunaangalia Mpaka umefika ardhini hapo.
kidogo mpaka umefika ardhini. Pale unapofika ndio nataka mpira ukwamie pale pale.
Haya, tuangalie mpira wakati anapiga Najim, hiyo hapo.
Sijatazama kama umegonga ndani au nje.
Lakini pia ndio shambulizi ambazo Simba walikuwa wamelianzisha kwenda
Kule kule nitaka kutazama.
Ile ya mwanzo. Haya, sawa. Ngoja turudie tuweze
Nitaka kutazama umegonga ndani.
Bado imekuwa na speed, ngoja tujaribu kuweka vizuri. Wakati unashuka huu mpira
chukua pause afu tumia hicho kidude hicho.
Ngoja ni play hapa tu.
Afu tumia sasa hilo dude hilo. Hiyo hapo kurudisha nyuma hiyo. Nenda nayo. Nenda nayo.
Kuna shoti nyingine.
Nenda nayo kidogo. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma.
Itatuletea.
Nenda tu. Nenda, nenda, nenda. Hapo rudi, hapo ndio nilikuwa nataka pale unapogonga tu.
Unapogonga. Ngoja tu kuna play nyingine tutaipata hapa.
Nitaka kutazama ya kuwa je umegonga ndani nje, sababu au nusu ya ule mpira upo juu ya mstari, ndio nilichotaka kutazama.
au au nusu ya, Na hiyo ndio ikawa nafasi ya Simba kwenda kufunga bao.
Umeelewa?
Umegonga ukatoka.
Na hii inatupa tabu kwa sababu hatuna vitu viwili katika soka letu. Kwanza moja, hatuna VAR.
Hii hapa. Hii
Rudi tena, ndio nitaka kurudi hapo kidogo. Na kidogo inanipa ukakasi hapo.
Hiyo hapo.
Imegonga ndani.
Imegonga
ndani. Na hili linatupa katika vitu hivi viwili.
Viwili.
Kutokuwa na GLT, Goal Line Technology, hatuna. La kwanza. Hivi sasa katika Goal Line Technology, bahati nzuri isa hatua tunayopiga, aisee mimi nazidi kuwapongeza TFF.
Ndio.
Kitendo cha kutuletea VAR.
Sawa.
Nafikiri itatusaidia hata vitu kama hivi kuweza kututatulia, kwa sababu GLT hivi sasa hata kwenye VAR sasa imeongezwa katika kipengele cha mwaka huu. Tutatumia vifaa vya masikioni kwa ajili ya swala hilo.
Sawa, Hussein Kalindo, mimi nikushukuru sana mkufunzi wa waamuzi, na kweli leo umetupa maalumati makubwa kweli kweli. Tumefaidika na wewe mtazamaji wa Kipenga cha Mwisho, hakika umeenjoy toka pale mwanzo ulikuwa nasi sisi hapa Ulama Iddy Salum, lakini mwamuzi mkufunzi, mwamuzi mstaafu wa soka la Tanzania Hussein Kalindo tulikuwa naye hapa. Hadi wakati mwingine, ni washukuru wale wote ikiwa ni pamoja na Mangasor Edward, Director Salim Lege na wengine wote. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.